2027 ũgĩbangĩte atĩa ciĩgiĩ gĩthurano?
Na hiyo 2027 nitakuwa nimejipanga mbaya sana. Si mliona hata ule mganga alikuwa anasema huko Msambweni ati atapata 80%, atapata 80%. Si tulimnyorosha huko Msambweni? Na kiti ilikuwa ya ODM lakini tukanyang'anya yeye.
Hiyo kura in one way or another utaangalia 2027 and 2007 they marry. Kwa sababu 2007 tutasema hivi, the whole of Mount Kenya region, the whole of Mount Kenya region walipigia kura Mwai Kibaki. The whole of Mount Kenya region to the last man. Ukikuja kule Kisii, Wakisii walikuwa na nani? Walienda kwa through Nyachae wakapigia Kibaki kura. That is why Ruto alipoenda kule akashambuliwa kule. Ukienda kule kwingine kwa Ukambani, Kalonzo alisimama na Ford K, I mean ODMK na akasema kuwa atapita katikati. So kura ya Ukambani ilienda na Kalonzo, kura ya Kisii ilienda na nani? Na Kibaki. Kura ya Mount Kenya ilienda na nani? Na Kibaki. The same same Gachagua now, who is replacing Kibaki, has taken Mount Kenya. We are taking 100%. Hatuulizi kule. Sasa ukipiga hii hesabu uangalie, na mimi nauliza 2007 nani alishinda? And that is why ukiangalia kati 2027 kuna award ambayo ilikuwa inaitwa Pentagon. Hii Pentagon ilikuwa na Raila, ilikuwa na Ruto, ilikuwa na Balala, ilikuwa na Mudavadi na ilikuwa na Nyaga. Mwenye ana replace Nyaga saa hizi ni ule Kindiki. Na Kindiki anakuja na kura yote ya Tharaka Nithi. All set constant, Tharaka Nithi will come with Kindiki. Maanake huko ndio anatoka. Tuseme Meru yaweza kwenda kwingine. Tuseme Embu yaweza kwenda kwingine. Lakini Tharaka Nithi inakuja na Kindiki. Aya, ukikuja mara kule Western nao kwele, the whole of Western region. Ukumbuke ya kuwa Bukusu region, Bukusu in Bungoma, during that time, through Musikari Kombo, they voted Kibaki. But at this time now, we are assuming that the Bukusu vote is going with Natembeya. So there is no any lose. Ndio mimi nakuja nasema hivi, by 2027, this is now the demographic on how the performance of the election. Why Ruto is going to make it. Na ndio maana huyu mwenye alikuzungumza akasema mjitayarishe because this guy is going. Number one, Nyanza as a whole, apart from Kisii region, will vote this guy.
No.
I'm giving out the time. You have time. You have time. Number two. Western region, let's say that we are assuming that Bukusu, I mean Bungoma County will be out. The remaining assumption is that is going to what? Ruto.
Correct.
Kule Coast region, anza kutoka kule Tana River, uende Lamu, ukuje Kilifi, uende Mombasa, uende Kwale, uende Taita Taveta. Who is speaking then? There is only one person who is speaking through Joho, who has represented Balala, and that's why I'm saying 100% of Coast region is going to Ruto.
Correct.
And that is why I'm saying now, for you unapozungumza hapa, kuwa na facts. Tell us the facts where hii group ingine inakuja na kura, because what we are only waiting for, hii group watuambie who is going to be the president. Mkiwaambia kwa hii ni Matiang'i, tutauliza nao watu wa Kamba mtafanya namna gani? Kalonzo will tell them mimi nitapita katikati and is coming with the Kamba vote which you are now going to get it back. So nawaomba tafadhali, let us agree, let us praise 2027. I'm seeing Ruto coming back. Thank you so much.
We, sikiliza vizuri. Number one, nikakwambia from the fourth, number four, yule hawezi kuwa president. Kalonzo Musyoka hatafika kwa ballot, hiyo ni wa kununuliwa. Raila Odinga amechanganyikiwa sana. Saa hii angekuwa ameanza campaign mambo ya kufuata Ruto, labda watasimama na Ruto wakuwe alliance, na hiyo alliance itakuwa na nguvu, na ndio maana sasa nakuja number one. Kwa nini William Ruto ndio atarudi president wa Kenya? Na kama unajipanga ujipange na Ruto saa hii. Nakupea sababu tano haraka haraka, na mimi sitampigia kura, lakini ni yeye ndio atashinda. Number one, power of the incumbency. Hakuna mtu katika historia ya Kenya ameshawahi shindwa midterm. Ati umegonga miaka 5, umebaki miaka 5, mtu wa kuondoe. Raila Odinga alishinda Mwaka wa 2007 wakahesabu kura. Baada ya siku moja Raila alikuwa ameshinda Kibaki na kura milioni 1. We serikali ikaangalia hiyo TV na redio na kila kitu zikazima kwa siku moja. By the following day zilipoanza kuhesabiwa za Raila zikaanza kukua chache every day. Niliwaambia serikali ni malaya mzee. Unajua malaya mzee, ukienda hapa Sabina Joy upewe na malaya mzee leo, kesho uende upewe na malaya mdogo, kesho kutwa ukienda utasema lete malaya mzee. Anakufanyaga heve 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 heve, anakuita darling na sweetie. Serikali ni malaya mzee. By the third day walipohesabu kura zilikuwa zimeerode, zikabaki Raila yuko mbele, ndio yuko mbele na kura 10,000, lakini kuna constituency moja imebaki. Wakauliza ni constituency gani? Walikuwa mpaka Ruto walikuwa opposition, alikuwa hapa KICC na kulikuwa na watu wengi, Raila nani nani nani, mpaka Kibaki na Martha Karua alikuwa anatetea Kibaki. Wakasema ndio Raila ndio yuko na 10,000 ahead of Kibaki, ndio, lakini imebaki constituency moja gani? Walipotaja jina Tharaka Nithi, hapo ndio post election violence ya 2007 ilitokea, kwa sababu Tharaka Nithi ilikuwa na wale walikuwa wameregister kura walikuwa 102,000 wote wa Kikuyu. Waongea ngoja. Serikali ni malaya mzee, na William Ruto ndio president wa Kenya. Kwa hivyo yuko na power of incumbency. Point number one. Point number two, ni rahisi sana William Ruto aungwe na Wajaluo, na akiungwa na Wajaluo itakuwa repeat ya 2007 na sasa inafanana na 2025, lakini hii ni mwaka wa 2025, hauwezi we na mambo yamebadilika, kura hazitaibiwa. That's number two.
Mimi nilisimama nikaambia watu wa magharibi kwa uchaguzi ambao ulikwisha, niliwaambia nimetembea Kenya, nimeangalia, na mimi nawaambia yule ambaye atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa William Ruto. Si nilisema hivyo? Yalitendeka ama haikutendeka? Ilitendeka ama haikutendeka? Sasa mimi nataka niwaambie tena, kwa sababu nimetembea na mimi najua, na mimi sina haja ya kudanganya ndugu na dada zangu wa Malava. Mimi nataka niwaambie ukweli wa mambo ni kwamba hata mkiona hii mambo yote ambayo inatendeka katika Kenya kwa njia ya kidemokrasia, I want to tell you, siku ya kufika ballot, Mheshimiwa William Ruto atashinda uchaguzi wa 2027. Mumbula simoroma mbasu nugubeku sumurorani gwaka yugundi.
Automatically Ruto anarudi. Haki ya Mungu. Ruto Ruto.
is very smart though.
Nilisema na bado narudi ile kitu unafikiria this year. Ati hii mwaka unafikiria. Ruto alifikiria miaka 10 imeisha. Sikudanganyi. Unajua mimi naongeanga hapa vitu watu wanafikiria mimi ni mjinga. Mimi si Ruto kwa akili. Wewe unajua ni kwa nini Ruto alienda kwa Raila usiku kumtafuta? Ruto kwa akili. Huyo jamaa kuchora. Tunaona Morara amevuta upande wake, ameenda huko. Ruto kuchora. Bwana huyo jamaa Ruto ni smart kwa akili. Sikudanganyi. Ruto ni smart kwa akili.
Very very smart.
Ruto is very wise man.
So which means
Na Ruto akiingia State House 2027, akiingia, mimi sikai baridi pia.
Ruto akiingia 2027, mimi natangaza. Ruto akiingia 2027, aingie. Mimi nitakuwa diehard wa Ruto mbaya sana. Sikudanganyi.
Tena uondoka kwa ODM.
Kwani ODM siko kwa serikali? Wewe unaniuliza nini wewe? Mimi nimekaa chini nikaota, nikapiga hesabu zangu. Hii chama ya Rigathi Gachagua ametengeneza na vyama zingine yes zinakuja. But nimevuta picha yangu. Nikasema, ai, Ruto, tulikuwa na Matiang'i, tukawa na Uhuru Kenyatta, deep state yote, tukawa hata mkubwa wa majeshi alikuwa nyuma yetu. Ai, na Ruto akatuosha.
Nĩ ũkuona hihi ka Kenya magakorwo magĩikĩria President William Ruto kura? Kana we nĩ ũgakorwo ũkĩmũhe kura? Nĩ mĩbango ĩrĩkũ ũrona akĩhũthĩra President nĩguo agakorwo akĩheo kura nĩ Wakenya?